Umoja wa Mataifa umeitenga siku ya Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba kila mwaka kuwa ni maalum ya makazi duniani, ikiwa ni utekelezaji wa azimio namba 40/202 na lililopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Disemba mwaka 1985. Azimio hilo linazitaka nchi wanachama kutumia siku hiyo ya leo kutafakari hali ya makazi katika nchi zao na kupanga mikakati ya kukabiliana na changamoto za kuwa na nyumba bora na za gharama nafuu. Umoja wa Mataifa kwa kupitia shirika lake la makazi duniani, yaani UN Habitat, huadhimisha siku hii kwa pamoja na serikali za nchi wanachama kote duniani. Hivyo basi, mwaka huu dunia nzima, Tanzania ikiwemo, inaadhimisha siku hii ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2016. Dhumuni kubwa la kuadhimisha siku hii ni kutoa nafasi kwa kila nchi, wananchi wake na wadau wengine katika makazi, kutafakari hali ya miji yetu na haki ya msingi ya binadamu wote kuwa na nyumba bora. Siku hii pia ina dhamira ya kuwakumbusha watu wote wajibu wao kwa pamoja na kwa kila mmoja kwa nafasi yake kuwajibika na kuhakikisha uboreshwaji wa uendelevu wa nyumba bora kwa faida yetu sasa na kwa vizazi vijavyo. Kila mwaka katika kuadhimisha siku ya makazi duniani, Umoja wa Mataifa huchangia kauli mbiu, huchagua kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni nyumba kitovu cha miji, Housing at the Center. Hii inatukumbusha kwamba ili miji iweze kukua kiufanisi, kiubora na kiuendelevu, ni lazima swala la nyumba bora lipewe kipaumbele. Nyumba kama kitovu cha miji inapokuwa bora huleta tija na kuongeza ukuaji wa uchumi wa taifa. Hivyo basi, sio sahihi kuongelea swala la makazi bora mijini bila nyumba bora. Katika karne hii ya 21 na katika nchi yetu inayoendelea, upatikanaji wa nyumba mijini umekuwa changamoto kubwa sana, hasa ukizingatia kasi ya ongezeko kubwa la watu kuhamia mijini bila kuwa na uwiano sawa na upatikanaji wa nyumba bora. Miji isiyokuwa na nyumba bora ina athari kiuchumi na kijamii. Mwaka huu siku ya makazi inaadhimishwa wakati ambapo wataalamu na watafiti wa masuala ya kijamii wametoa matokeo ya utafiti unaoonyesha kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa miji. Kulingana na sensa ya mwaka 2002, Tanzania ilikuwa na idadi ya watu wapatao 34,443,604, na kwa mwaka 2012 idadi iliongezeka hadi kufikia milioni 44,928,923. Na kulingana na taarifa za Ofisi ya Takwimu ya Taifa, inakisiwa kuwa mwaka huu 2016 idadi ya watu imeongezeka na kufikia milioni 50. Inakadiriwa ifikapo mwaka 2050 nusu ya wakazi wote duniani watakuwa wakiishi mijini. Hata hivyo, mataifa yametakiwa kuwa na mtazamo chanya katika suala la ukuaji wa miji na kuhakikisha kwamba ukuaji wa miji unaenda sambamba na maendeleo ya sehemu husika. Upangaji miji pamoja na kuweka mipango shirikishi ya ujenzi wa nyumba bora na za gharama nafuu unaozingatia mahitaji ya watumiaji wa aina zote. Kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza maeneo 7 ya msingi kama ifuatavyo. Moja, usalama wa miliki. Ili nyumba ijitosheleze, inapaswa wakazi wake wawe na kiwango cha usalama wa miliki ambao ndio dhamana ya ulinzi wa kisheria. Wizara imeanza kutekeleza mradi jumuishi wa usimamizi wa ardhi ambao utaanza kutoa hati salama za kielektroniki kuanzia Julai mwakani kwa kuanzia na kanda ya Dar es Salaam. 2, upatikanaji wa huduma, vifaa na miundombinu.
Ili nyumba ijitosheleze, inapaswa wakazi wake kuwa na huduma za kijamii pamoja na miundombinu inayokidhi mahitaji yao ya kila siku. Tatu, uwezo wa kumudu gharama za nyumba. Upatikanaji wa nyumba unapaswa kulenga uwezo wa makundi yote ya wananchi, hasa wa vipato vya chini. Nne, kukalika. Ili nyumba iweze ijitosheleze, ni sharti izingatie na kuhakikisha usalama na kutoa nafasi ya kutosha kwa watumiaji. Tano, kufikika. Ili nyumba ijitosheleze, ni sharti iweze kufikika kirahisi na makundi yote katika jamii. Saba, mahali. Nyumba inayojitosheleza inapaswa kuwa katika maeneo yanayofaa na yanayotoa fursa za ajira, huduma za afya, shule, vituo vya utunzaji wa watoto na vituo vingine vya kijamii, ikiwa ni pamoja na kujengwa katika maeneo yasiyo hatarishi. Saba, utoshelevu wa kiutamaduni. Nyumba kwa ajili ya makazi inapaswa kuheshimu na kuzingatia utamaduni za jamii husika. Ili kukidhi mahitaji ya nyumba yanayotokana na ongezeko kubwa la watu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imefanya juhudi zifuatazo. Moja, utoaji wa mitaji ya mikopo ya nyumba. Soko la mitaji na mikopo ya nyumba nchini imeongezeka kufikia asilimia 6.7 kwa mwaka 2015. Kwa mujibu wa taarifa za Benki Kuu, idadi ya benki zinazotoa mikopo ya nyumba imeongezeka kutoka 5 mwaka 2010 na kufikia 26 Disemba 2015. Aidha, thamani ya mikopo ya nyumba iliyotolewa hadi sasa imefikia jumla ya shilingi bilioni 374.5 na watu walionufaika waliokopeshwa kwa kipindi hicho wanakaribia kufikia 3,700. Pili, utoaji wa mikopo ya muda mrefu ya nyumba imewezesha sekta binafsi na waendelezaji miliki kuingia katika biashara ya kujenga na kuuza nyumba za kibiashara na makazi kwa ajili ya kuuza kwa wananchi kwa mkopo wa muda mrefu. Tatu, kutungwa na kupitishwa kwa sheria ya mikopo ya nyumba namba 7 ya mwaka 2008 na uanzishwaji wa mradi wa mikopo ya nyumba, yaani Housing Finance, umewezesha kuundwa kwa kampuni inayoitwa Tanzania Mortgage Refinancing Company, yani TMRC. Kampuni hii hutoa mikopo kwa benki mbalimbali katika soko la mikopo la nyumba na benki hizo hutoa mikopo hiyo kwa wananchi kwa riba nafuu. Aidha, mfuko wa mikopo midogo midogo Housing Microfinance unaoratibiwa na Benki Kuu umeanzishwa. Mfuko huu umeanza kufanya kazi na kiasi cha shilingi bilioni 5 zimekwisha tolewa kwa ajili ya kukopesha wananchi. Mfuko huu utasaidia kuzikopesha taasisi za fedha zinazotoa mikopo midogo midogo ya nyumba kwa wananchi wenye kipato cha chini. Wizara yangu inawahamasisha wafanya biashara na mabenki kuwekeza katika viwanda vya kutengeneza nyumba ili kupunguza muda wa ujenzi na gharama za ujenzi. Hivi sasa duniani imegundulika teknoloji ambayo imeanzisha viwanda vya kutengeneza nyumba, na tafiti zinaonyesha kwamba ujenzi wa nyumba kupitia viwanda unapunguza muda wa ujenzi na gharama kwa 60%.